Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuko na Abu Shuraim hapa,
Vipi hali jamaa? Inshallah.
Chief wa Matondoni Muhammad Omar Muhammad almaruf Big Fish, inshallah, almaruf Big Fish.
Uweza kutuambia chochote kuhusu utendakazi wako, jukumu lako hili la uchifu, labda changamoto ama mafanikio?
Wallahi Mwenyezi Mungu ndio wa kushukuriwa, sifa zote ni zake, kwake yetu tegemea na kwake yetu taka msaada. Wallahi wajua mustakabala wa muamala na kukubaliana na jamii huwa lazima kuna mapendekezo na huwa kuna na changamoto, na mara nyingi changamoto huwa ni nyingi, kwa sababu jamii, hata ukiwa ndani ya nyumba, ile changamoto unayopata pale nyumbani basi huwa ni sawa sawa na ile changamoto ya ujumla katika jamii. Waila sisi hapa ni watu moja, kabila moja, uhusiano mmoja, undugu mmoja, wa pale mengi ya pale na wa hapa mengi ya pale. Basi huwa ni rahisi kuweka naswaha na mustakabala wa kuelewana katika kazi zangu.
Yani matatizo yanakuwa sahali.
Matatizo huwa yanakuwa sahali, waila yakitokea juu, basi kwanza huanza na maamiri wale wa katika manyumba ama katika zile koo za niaba za familia, mfano tuko wakaeka sawa zile taratibu na matatizo, basi yakaondoka. Wallahi lengo langu na shabaha mara nyingi huwa mustakabala wangu sipendi yale matatizo yetu yatoke yaende mbele, nje nje. Na nje ni kwa kwamba utayatukua uyapeleke mfano kama polisi, ama kesi kama za mamama uzitukue uzipeleke kwa kadhi, ama kesi za watoto uzitukue uzipeleke kwa baba watoto, niseme children office. Hiyo kwangu mimi naita ni aibu kulingana na, kwa sababu asilimia 99.1 sisi ni mandugu hapa na huwa tunaoana kindugu, na Matondoni ni Waislamu kwa ujumla wote.
Kituo cha polisi hapa ama?
Wallahi hilo moja ilikuwa ni kwangu mimi najivunia kwamba mimi sina kituo cha polisi hapa, wa ila nilifungamanisha, na si kwamba jisifu, ingawaje wahalifu wako na huwezi kwenda mahali ati usikose mwizi wala usipate drugs ziko, lakini twenda nazo kwa mifumo na tumezibana kwa mifumo mpaka huwezi kuzisikia, kwa sababu mpaka mwisho mimi jina langu lingine na mimi sikuambia huitwa Mwandazimu.
Sana.
Unajua manake wanafanya wazimu siku mimi wasipendi mtoto azunguke.